Kama ni mwekezaji unatakiwa kufahamu kuna njia nyingi sana za wewe kuweza kufanikiwa kupitia beti. Mwingine ataingia njia hii, mwingine ataingia njia hii, wewe utaingia njia hii. Sasa hii ni njia mojawapo ambayo inaweza kusaidia kupata tips. Kupata tips unaweza ukafanya utafiti kwa watu. Kwa mfano unakaa kijiweni, wa mtu anakuambia bwana, Barcelona anashinda, Barcelona anashinda hata mbili. Huyu mwingine akaja kuambia Barcelona anaweza kushinda hata mbili. Oh, hii mechi ngumu, hii mechi ngumu. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu watatu. Wote wakawa wanakuambia mechi ngumu. Kwa hiyo ule pia nao ni uchambuzi. Kwa sababu watu wote watatu hawezekani watu wote watatu wasijue mpira, watu wote nne wasijue mpira. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hii website ya BetGenuine. Katika pita pita zangu nikawa nimeiona hii hapa. Hii bwana inatoa utabiri mzuri. Kwa hiyo utaenda kuigusa hapo ukaiangalia, na hapo utaweza kuona ninatumia ni Google. Natumia Google kuipata hii BetGenuine. Hapa kuna today, ama kama tunavyoona hapa today sure win prediction VP. Sasa wewe shuka tu chini huku waliko kuwekea. Hapa kuna mechi ya Levski Sofia pamoja na AZ Alkmaar. Hii hapa. Kwa hiyo utaenda kugusa hapa view tips. Hii ni tips ya kwanza, lakini pia kuna tips zingine ambazo utazipata. Hii mechi amempa ashinde AZ Alkmaar. Kwa hiyo hii unaweza katika uchambuzi wako ukampa AZ Alkmaar. Lakini huku chini kuna mechi ambazo ameziweka. Hii ni today, ameziweka hizi kadhaa. Ameweka Zamalek amempa double chance, Braga amempa ashinde, Rayo Vallecano amempa ashinde, lakini pia Crystal Palace amempa ashinde, japokuwa na odds ndogo. Kwa hiyo hii ana odds 2, Braga ana odds 1.40, Zamalek ana odds 1. Kwa hiyo hizi ni odds 2 hizi. Lakini pia kuna mechi nyingine hii ya Blendavik na pamoja na Virtus. Hii inahitaji ulogin. Na ukiingia huko chini kuna hizi takwimu ambazo wameweka. Kwa hiyo utaweza kumfuatilia result, matokeo. Hii ilikuwa ni odds 2, hii odds 2.40 amekosa, odds 2.14. Kuna siku Agosti 15 aliweka odds 5 zilifanikiwa, kuna siku aliweka odds 2 zilifanikiwa. Na hii ni kweli, hii ni jana. Jana kulikuwa na mechi ngumu sana. Hata mimi nakiri hilo yesterday. Yesterday. Yaani kuna siku hata kama ufenyeje huwezi kula hela. Hii jana alimpa Mamelodi ashinde. Ameshinda sawa, lakini kuna mechi iliyonishangaza ni hii bana ya Celtic. Celtic kutoa bila bila kweli. Zalgiris uwe naye alisale. Umeona hizi ni mechi za jana. Mamelodi tu ndo alishinda. Huyu alimpa double chance. Kwa hiyo hizi zilifeli hizi. Alishinda. Kwa hiyo jana, ila leo kuna asilimia kubwa kufanya vizuri. Lakini pia ameweka hapo na single. Kwa hiyo kama single utaichukua mechi ya Zikimali utampa ashinde. Utaweka hapa Braga tayari una odi 2, ukiweka hizi na hizi na hii tayari una odi 3 hapa. Lakini pia kuna all, ila mimi ningekushauri weka hizi za juu ambazo umeziweka. Kuna all hii, yani hapa itakuwa na mechi zingine. Umeona kuna mechi zingine na ameweka correct score hapa. Hiyo correct score, hii correct score 3-0, hii correct score 3-0, kuna hii ni correct score 3-0, kuna hii correct score 3-0. Umeona? Kwa hiyo hapo wewe utaangalia ni kitu gani ambacho unaweza kuweka kama over. Okay. Kama washinde hawa, okay. Kwa hiyo ni beti genuine. Hakikisha tu una subscribe katika channel hii ili mradi kuendelea kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa natoa kila siku. Hakikisha unaichukua hii website na unafanyia uchambuzi na kuweka mahitaji ambayo unahitaji. Asanteni sana.